Ninazo ripoti hapa zinazotoka pale nchini Urusi. Moja ni mashambulizi makubwa ambayo yameendelea kufanywa na Urusi katika miji na mitaa mbalimbali nchini Ukraine, lakini ripoti nyingine ni juu ya Urusi kugeuza maeneo walioteka nchini Ukraine kuwa ni vituo vikubwa vya kijeshi ambavyo vinahifadhi silaha mbalimbali na wamejenga maghala mbalimbali ya silaha. Hizi ni moja ya ripoti ambazo niko nazo na zinapewa nguvu na PMP Company Limited. Kwa wale ambao mnahitaji kujenga choo cha kisasa ambacho hakijai, choo kinachochukua eneo dogo, choo kinachopamba nyumba, choo ambacho maisha yako yote utakitumia, unaepuka usumbufu wa kuita gari la kunyonya uchafu. Lakini kwa wale ambao pengine mmechoshwa kabisa kabisa na kutapisha choo wakati wa mvua, basi suluhu ya vyoo vya kisasa visivyojaa wanayo PMP Company Limited. Wapigie simu sasa kupitia 0768643243. Watu wa kanda ya Ziwa wanamfahamu, watu wa Dar es Salaam, watu wa kanda ya kati, watu wa kanda ya kaskazini, watu wa Zanzibar wameshapata huduma ya PMP Company Limited. Wewe unasubiri nini? Piga simu sasa 0768643243. Sasa tuanze na ripoti kadha wa kadha hapa ambazo tumeziandaa siku ya leo kuhusiana na kile ambacho kimefanywa na Urusi. Kwa kuanzia, tutaanzia pale mjini Kiev ambapo shambulizi kubwa la Urusi kwa kutumia droni na makombora limesababisha moto na majeruhi mbalimbali katika maeneo mbalimbali licha ya juhudi za mazungumzo ya kutafuta amani. Urusi imefanya mashambulizi makubwa kwa kutumia makombora na droni katika maeneo mbalimbali nchini Ukraine usiku wa kuamkia tarehe 21 Agosti na kusababisha majeruhi 12 na kuzua moto katika kiwanda kikubwa cha umeme huko Mukachevo, ambapo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba majeruhi ni wengi, uharibifu ni mkubwa katika miji mingine pia ikiwemo Lviv. Kwa mujibu wa taarifa, kundi la Urusi la droni lilipiga, ambapo walifanya mashambulizi kwa kutumia rocket na droni na kusababisha mlipuko katika eneo la Lviv usiku, hali ambayo ilisababisha kutolewa kwa tahadhari ya mashambulizi ya anga katika sehemu mbalimbali za taifa la Ukraine. Mabomu matatu yalisikika huko Lviv pale ndege za kivita za Urusi aina ya MiG-31 ambazo zilirushwa katika maeneo mbalimbali na zilikuwa zimebeba makombora ya Kinzhal. Unapoitaja Lviv ni moja kati ya eneo ambalo lipo magharibi mwa mstari wa mbele, umbali wake ni takribani kilomita 304 kutoka Kiev, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba droni zilikuwa zimeshambulia katika mipaka ya jiji hilo na usalama wa anga ulikuwa unaendelea kufanya kazi. Urusi ilitumia makombora na droni ambayo yalinaswa kuelekea magharibi mwa Ukraine ikiwemo huo mji wa Lviv, Ternopil pamoja na Kaya Minsk. Mitikisiko ilisikika katika miji mbalimbali ikiwemo Laski, Mukachevo, lakini pia katika mkoa wa Lviv. Droni aina ya Shahed ilionekana juu ya mkoa pia wa Zolochiv kulingana na gavana Maxim Koziansky, na mifumo ya utetezi au mifumo ya ulinzi wa anga ilifanya kazi lakini haikufanikiwa. Zaidi ya milipuko mingine ilishuhudiwa majira ya saa 10:49 alfajiri. Russia ilifanya shambulizi mseto la makombora pamoja na droni katika eneo hilo la Lviv ambapo ilisababisha kifo cha mtu mmoja na kujeruhi wengine pamoja na nyumba kadhaa kuharibika. Katika eneo hilo la Mukachevo, eneo la kibiashara ambalo lilishambuliwa, huduma za dharura zilifika haraka katika eneo hilo, lakini baadaye tuliona halmashauri ya jiji iliwashukuru wafanyakazi ambao walikuwepo katika maeneo hayo kwa sababu walifunga madirisha na kukaa ndani kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Urusi. Katika eneo jingine, kiwanda cha kampuni ya Flex ambacho kilikuwa na wafanyakazi takribani 800 katika zamu ya siku walishambuliwa vibaya mno na baadaye wakalazimika kukimbia katika maeneo ambayo yametengwa. Watu 12 walipelekwa hospitali kutokana na mashambulizi haya, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na mtoa huduma wa dharura ya pale hospitali ya Mtakatifu Martin, huku wengine wakifika wenyewe katika eneo hilo. Lakini shambulio hili lilitokea siku chache baada ya rais wa Marekani Donald Trump kumaliza mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na viongozi wa Ulaya katika ikulu ya White House tarehe 18. Baada ya mkutano huo, Zelensky alithibitisha kuwa Ukraine iko tayari kwa mazungumzo ya amani bila masharti na ile ya ardhi ya Ukraine italazimika kujadiliwa moja kwa moja na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Kabla ya mkutano huko Washington, Trump alikutana na Putin Alaska tarehe 15 Agosti, huku Washington ikiimarisha jitihada za kuandaa makubaliano ya amani ili kumaliza vita hii. Ingawa hakukuwa na makubaliano rasmi yaliyofikiwa, Trump amesema kwamba walikuwa wamepiga hatua na wapo karibu kukubaliana kuhusu hakikisho la usalama wa Ukraine na masuala ya kubadilishana maeneo.
Tangu Trump alipopata mkutano na Putin Alaska tarehe 15, takribani raia 31 wameuliwa na wengine 145 kujeruhiwa kutokana na mashambulizi ya Urusi kote Ukraini hadi ilipofika tarehe 20 mwezi Agosti mwaka 2025. Hii ndio ripoti ambayo inatoka huko katika eneo ambapo Urusi wamefanya mashambulizi mbalimbali. Sasa tugusie hapa kidogo juu ya kile ambacho kinafanywa na Urusi. Wengi walikuwa wakijiuliza, je, Urusi maeneo ambayo wanayateka wamekuwa wakiyafanyia nini? Sasa majibu ni kwamba Urusi imekuwa ikiyabadilisha maeneo yaliyotekwa Ukraine kuwa vituo vikubwa vya kijeshi. Urusi imeyabadilisha maeneo yote ambayo wameyateka na kuwa vituo vya kijeshi na pia mahali pa kuanzisha mashambulizi. Katika mikoa iliyotekwa hasa upande wa mashariki wa Donetsk na Luhansk, vikosi vya Urusi vinatumia miundombinu ya kiraia kama vituo vya kijeshi kuhifadhi askari, kusafirisha risasi, lakini pia kuanzishia mashambulizi ya droni kutoka umbali uliopo karibu na eneo ambalo wanashambuliana na Ukraini. Mfano katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Donetsk, moja ya mifano wazi ni uwanja huu ambapo picha za satellite za hivi karibuni kutoka Planet Labs kupitia Kiev zinaonyesha ujenzi mkubwa kwenye eneo hilo ambalo lilikuwa limejaa majivu kwa zaidi ya muongo mmoja. Kabla ya vita, Ukraine ilifanyiwa ukarabati mkubwa mwaka 2012 na likawa mojawapo ya viwanja vya kisasa zaidi barani humo. Lakini nyuma ya vita ya mwaka 2014, maandamano ya waasi waliokuwa na msaada na Urusi yalirudisha uwanja huo kwenye hali mbovu kabisa, kuwa na mikwaruzo ya mabomu kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kwa hivi sasa, kwa zaidi ya miaka 11, Urusi wameamua kulitengeneza eneo hilo na hivi sasa limekuwa ni eneo la kivita. Lakini mwanzilishi wa mradi wa OSINT uchunguzi wa mtandaoni anayefahamika kama Vadim Hulshenko, ambaye ana yeye huo mradi unaitwa Kibe Boroshno, anasema miundombinu mipya ya mizinga ya kurushia droni imeweka katika eneo hilo, lakini pia droni aina ya Shahidi pia zitakuwa ni maeneo ambayo yatakuwa zinatumika kufanya mashambulizi hayo. Lakini pia si siri kwamba Urusi inatumia miundombinu iliyorudishwa kama taasisi za kijeshi. Watu ambao wameendelea kuwa katika maeneo hayo wamethibitisha kwamba idadi ya maeneo yaliyobadilishwa kuwa maeneo ya kijeshi imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ni kwamba Urusi wanajiandaa kikamilifu, wakati hivi sasa wakiwa nchi za kimagharibi zikiulizana zitafanya nini, baadaye watakuja kukuta hayo maeneo ambayo hawataki yarudi katika mikono ya Urusi, yabaki katika mikono ya Ukraini. Watakuta kote huko ni ngome za kijeshi za Urusi. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu zaidi kuweza kufanikisha kuyarudisha maeneo hayo. Kiwanda kingine ambacho kimetengenezwa ni kile cha kutengeneza vileo cha Locus Bediansky katika magharibi mwa Mariupol, kimegeuzwa kuwa kambi ya kijeshi. Kiwanda cha maziwa huko Dovianski, zamani Sikalo, sasa Luhanski, kimebadilishwa kuwa kituo cha ukarabati magari ya kijeshi cha Urusi. Shule katika eneo la Oleksandrivka mkoa wa Donetsk imegeuzwa kuwa hifadhi ya mabomu kwa maana ya tank shelter. Na katika maeneo ya Crimea, sehemu za utalii zilizopo Crimea na ukanda wa Azov sasa zimegeuzwa kuwa kambi za kijeshi, lakini pia kivutio maarufu kama Arbat Spit kimeachwa bila watu wengi, nacho kimegeuzwa. Katika eneo hilo hilo la Crimea, msemaji wa Crimea Combat Signal, kundi la upinzani, alisema Crimea sasa ni msingi wa kupanga mashambulizi ya baadaye na kituo cha usambazaji wa vikosi vya Urusi kusini mwa Ukraine. Lakini pia kumekuwepo na silaha aina ya S-400, lakini pia zipo zile Patrice S-S1 za ulinzi wa angani pamoja na Bal al-Bastion za kupambana na meli. Kwa hiyo katika maeneo mengi sana ni kwamba Urusi imefanikiwa kuchukua yale maeneo ambayo yalikuwa ni maeneo ya kiraia, wamefanya kuwa maeneo ya kijeshi, lakini pia viwanja vya ndege navyo vimegeuzwa sasa hivi vimekuwa ni miliki ya kijeshi, vituo vya majini, mitambo ya makombora. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Urusi ni kama wako tayari kwa lolote, na nchi za kimagharibi so far so good ni kwamba inawezekana zenyewe zinapambana na Urusi katika macho ya nyama, lakini Urusi wana vitu vingi sana ambavyo wanavifanya. Ndio maana sasa hivi ni kama wanajaribu kuwahadaa waonekane kama ni watu ambao wanahitaji mazungumzo, lakini kumbe wao kuna mission zao ambazo wanazikamilisha, ambazo zikikamilika hizo itakuwa ni ngumu sana kwa nchi za kimagharibi pamoja na Ukraine kuweza kurudisha maeneo hayo mikononi tena mwa Ukraine, kwa sababu zitakuwa ni ngome halisi za kijeshi za Urusi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.